Bala basi hatimaye ile IRIZAR ambayo ilikuwa inasubiriwa muda mrefu, maswali ni mengi, iko kwenye maji, itatua lini? Imetua tayari na wana Simba wanatamba nayo. Mara baada ya ujio wa IRIZAR tukaona sasa ni muda sahihi kuwatafuta wana Simba, kwani wao wanasemaje? Kwa sababu mijadala imekuwa ni mingi, hasa katika mitandao ya kijamii, hususan kutoka upande wa pili. Tuko na Shabani, mwenyekiti wa tawi la mpira pesa hapa Magomeni, na tutakwenda kusikia mengi toka kwake. Mwenyekiti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sawa sawa mwenyekiti.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuamsha salama. Mengine ni ya kupita tu ya kidunia, lakini kwa sababu niko mzima nashukuru.
Mwenyekiti, IRIZAR ndo habari ya mjini. IRIZAR imetua hapa nchini Tanzania mara baada ya muda mrefu, lakini kutua kwake mijadala ni mingi, hasa upande wa pili. Wengine wakisema ya kwamba rangi, wengine wanasema ya kwamba imechoka, imefika na service. Labda ninyi wana Simba, kwani mnasemaje kuhusu hili?
Nani ngoma ya Bwana Lugasila? Mtu hatari.
Wanasema kwamba ngoma imekuja, matairi yamechoka.
Mtu hatari Jairuti. Kaleta umeme mpaka watu sasa hivi wanatangatanga kama hajielewi. Unajua yule mwanamke wa ngomani na ndo walivyokuwa sasa hivi, kama wale wanawake wa ngomani wale. Yaani anayekukalia mbele kama ukimwona msela kakaa vizuri na ndo unaondoka naye. Na ndo walivyopagaa wao sasa hivi. Bado watasema mbona sauti hatujazisikia kuhusu Simba? Wataongea tu. Yaani bado sauti hatuja. Kuna sauti tunataka itoke. Sasa hivi wanaongea sauti za dada zao. Tunataka zitoke sauti. Bado hawajaongea. Mimi nasema hivi, Simba kila kitu tulichokipanga kiko kwenye system yetu kitafanyika kwa wakati kama tulivyopanga. Ukiona kitu kimesimama kuna vitu havijakamilika. Sisi sio watu wa kuongopewa. Jayrutty aliahidi, alivyoahidi anatekeleza. Mohamed Dewji kuna vitu aliahidi, vingine katekeleza, vingine bado kuna vitu havijakamilika kwenye system. Vikikamilika atafanya. Leo watu waliongopewa juzi baada ya kuona kuna vuguvugu la swala fulani, wakaitwa na uchaguzi nadhani mwezi wa 8 au wangapi uchaguzi wao. Wakaitwa wakaambiwa uwanja utajengwa, na rais wao akawaambia baada ya ule mkataba siku ile pale, siku ya pili uwanja unajengwa. Na wakasema uwanja wao unaweza ukakamilika, basi yetu halijafika. Leo wanaona aibu, wanaenda kuedit basi bovu. Si tumekubaliana na basi bovu.
Nimekubaliana.
Ila wao zile picha wachukue wakabandike pale ili wacheze mechi za uwanja. Maana si lile basi si bovu. Leo lile basi kutoka Butu mpaka KMC halifiki. Linafika hata kama bovu. Wao wachukue picha ya ule uwanja wa Bosheni walioongopewa kwa sababu ya mipango yao ya ovyo ovyo, waende kubandika ile picha ili wachukue wachezaji wao wacheze katika ile picha. Ila si basi ile wachezaji wa Simba kitaka kupanda wanapanda liko bandarini. Na bandarini kwa taarifa yao yako hayo. Jayrutty huyo Bwana Rugasila huyo hataki basi yao.
Kumbe mawili. Kali mawili.
Yako haya mawili. Kuna moja la mauzo ya jezi lile jekundu ambalo mwanzo kabisa lilikuwa limeonyeshwa.
Labda hapa ndo tuweke sawa kwa
Kuna moja la mauzo ya jezi ambayo hilo ndio la mwanzo lilitoka kwenye mitandao, lina rangi nyekundu, lile la mauzo ya jezi. Chumba kilichokuja jana ndio walichopanda wakina Cristiano Ronaldo, wakina wanachopanda wachezaji wakubwa Ulaya, wakina nani hawa? Wakina Lionel Messi, wachezaji wakubwa Ulaya. Ndio kilichokuja juzi cha rangi ya silver. Lakini kile cha kwanza kile kwa sababu ya jezi, kwa sababu nimeona jitu zima moja ovyo hivi linaongeongea kwamba oh, hivi watu hawaelewi, basi ilikuwa jekundu. Mbona jitu zima ovyo alafu haujielewi? Mabasi Simba Jayrutty kasema analeta moja la mauzo ya jezi, ndio lile jekundu. Lile la jana kwa sababu ya timu ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba ina wachezaji wenye hadhi ya kupanda mabasi yale, sio magonga nyoka.
hao ndo wana Simba sasa.
Si wako kwenye Fiat. Wana basi lao linaitwa Fiat lile. Mlima Kigogo walipanda. Wanateseka. Ndio maana hata wakija uwanjani hata KMC wana bora wako ni Kikosta kuliko kuja na ile basi lao. Mechi zao ngapi wanaenda na Kikosta pale KMC. Kwa sababu basi lao la ovyo. Sasa sisi tuwaambie. Basi walosema alitokuja mpaka uwanja wao uishe. Chuma kishatua hapo bandarini hapo kwa mama Kizimkazi hapo Dar es Salaam. Tena vyuma hivyo. Kuna basi la mauzo ya jezi. Dia dola uwezi kuuza kienyeji bwana. Lazima dia dola jezi ishuke kwenye Yutong. Lazima ishuke kwenye IRIZAR kama ile.
Shabani, Tumemshuhudia, tumeona semaji Ahmed akiandika kwamba wanasimba wa uwanja wa kutoa maoni kwenye lile basi ni aina gani lidesainiwe, ni kipi na kipi cha kuweka, vipi na vipi vya kuongeza. Kwa wewe unaona ni kipi cha kuweka pale basi ilionekane kwenye muonekano mzuri, ili wanasimba wafurahie muonekano wa IRIZAR ambayo wamesubiri kwa kipindi kirefu na maneno yalikuwa ni mengi?
Simba wana utaratibu kwa sababu ile ni taasisi. Kuna utaratibu, kuna wadhamini ambao wameweka hela wanahitaji kutangazwa, na basi ile ya timu lazima matangazo yawepo. Kwa hiyo kuna matangazo yatawekwa. Mbwembwe za goli la Bakari Nondo Mwamnyeto watuachie sisi, tutaweka. Sisi na makosa tunaenda mikoani tutaweka, na tutaweka magoli yetu kwenye matawi, yani tunaweka bango, tunaweka goli. Lile basi la kisasa lazima liwekwe vitu vya matangazo, kwa sababu sisi tunaenda kwa matangazo. Hata kama kuna kipindi jezi yetu ilikuwa na matangazo, tukasema matangazo mpaka nyuma mgongo, matangazo hela. Tumeelewa eh? Ukiona tangazo limekaa kwenye kitu cha Simba, ujue hilo tangazo hela. Sasa sisi mambo ya magoli ya Chama yale, goli la Chama litakaa kwenye lile basi kwa sababu lina hadhi ya lile basi. Goli la Bakari Nondo dhidi ya Dodoma litakaa mlangoni pale. Ukifungua tu unakutana nao. Sababu lile nalo bora. Sababu ile mlango si bwana Peter dereva akibonyeza button kule, ngoma inafunguka yenyewe. Hapo nasikia mle ndani, si tukibonyeza unalala hivi.
Kumbe IRIZAR ndio iko hivyo.
Unalala hivi mtafanywa massage cha. Wala Simba wala wala Simba wala wala jamaa.
Mambo mbona kama yameanza mapema hivi?
Simba wala baba yangu. Kwa sababu gani? Ahadi tulizoahidiwa zinaenda vizuri. Leo hata wale wakijifanya kuponda si haitusaidii. Waliponda jezi yetu. Tena huyu huyu mtoto wa kambo aliponda jezi yetu. Akasema jezi yetu sisi ni feki kushinda jezi yao. Jezi iliyouzika katika nchi hii jezi gani? Tumetoa hiyo. Wao wametoa GSM na nia. Nia ina kitambaa cha satini kama cha shirimeni kile cha kung'ang'aa kile, ndio na ndio nia. Wanaona aibu hata kuvaa. Ukivaa kwenye jua linakuunguza.
Mwenyekiti, tukitoka hapo na tukizungumza, tumeshuhudia siku mbili zilizopita mwanadada mwanachama wa Yanga Priska alikwenda katika eneo la Jangwani akaanza kujirekodi na kuripoti yale ambayo yanaendelea, hasa harakati za ujenzi wa uwanja, na hakuna kilichokuwa kikiendelea kwa mujibu wa dada huyo, na alikuwa akionesha. Swala hilo limeonekana kuwakwaza wanayanga, hasa mainfluencer na viongozi. Ameonekana kushambuliwa na mashabiki na wanachama wa Yanga katika mitandao ya kijamii. Ili unalizungumziaje kwa namna moja au nyingine?
Mi bwana na wasiwasi na ile supu la kitu walikuwa wanawekewa wale watu. Ushaelewa eh? Kuna watu wanatongoza wanawake, mwanamke akimtongoza akimkataa anaenda kwa mganga anamwekea dawa. Wale rais wamewekewa dawa kwenye supu. Wamekuwa wanyonge. Hawatetei maslahi ya klabu yao, wanatetea maslahi yao binafsi. Na kwa nini wana Yanga wamelala? Yule Priska yule ajali wa supu. Mimi na uhakika yule ajali wa supu. Yule angekunywa supu na yeye angekuwa zombie yule Priska. Waliokunywa supu wote wanakubali kuongopewa, wote waliokunywa supu. Hamna mzima alopona. Labda mzee Magoma na wana wengine ambao hawajanywa supu. Lakini kama umepanga foleni kwenye supu, lazima unyooshwe. Mifano ya kunyooshwa. Waliongopewa kwamba Elie Mpanzu dirisha dogo au kubwa anaenda kucheza kwao. Elie Mpanzu hajacheza Simba. Hawajaoji, wamenyamaza kimya, supu ya bure. Wameachia hivyo. Walisema Yusuf Kagoma mchezaji wao halali na mkataba akachukua, na huyo msemaji wao kakata kiuno na mkataba wa Yusuf Kagoma. Waliokunywa supu wamejua Kagoma mchezaji wao halali mpaka leo. Wasiokunywa supu wanajua Kagoma alikuwa mchezaji wa Simba. Supu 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 supu. Haya, wamemaliza hapo. Wameongopewa tena. Sawa. Rais alipoingia madarakani aliwaambia katika utawala wake miaka 4 atabadilisha miundombinu na atatengeneza uwanja wa kisasa Jangwani. Miaka 4 kamaliza, imebaki miezi miwili kufanyika uchaguzi mwingine, karudi tena yule yule anaongopea miaka 4 kwamba ameingia mkataba atajenga uwanja wa kufunika juu kama Real Madrid, Santiago Bernabeu, watafunika juu uwanja wao. Na uwanja kwa mujibu wa maelezo yake, na nyinyi waandishi klipu mnazo, siku ile walivyoongea, kesho uwanja unaanza kujengwa. Tena yule mtoto anaongopea akachukua mic akampa Elisi, rudia tena kiongozi, kesho uwanja unaanza kujengwa. Yule dada kaenda baada ya siku 18, wiki 2 na siku 4, kaenda kurekodi, anahoji mbona hatuoni hata kipande cha nondo? Wanamtukana. Yule dada hajanywa supu, dada Priska hajanywa supu.
Supu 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 hajanywa.
Lakini wao wanasema kwamba angefuata utaratibu.
Priska. Hamna utaratibu zaidi kwa sababu mtu alizungumza uongo, kuna utaratibu gani? Wale kwani walizungumza uongo walifuata utaratibu?
Wao wanadai angeenda ndani kuhoji.
Ndani kufanya nini wakati uwanja inabidi uonekane hadharani? Kuna uwanja wa ndani.
Wanasema kuna process ambazo
Ya nini wakati kitu kiko wazi? Kwani siku wakati Gharibu anakuja pale watu wanampigia makofi machawa na makunguni, anakuja pale alienda kwa siri, waandishi hawakuwepo, hawakupiga picha, hawakusema wanajenga kesho, hakwenda na gari, watu wakawa wanalisifia gari la bosi mpaka wanataka kulilamba. Alifanya hadharani, watu wanataka vitu vionekane. Jeruti basi kalificha,
kitu kimeonekana.
basi la jezi kalificha, au basi la wachezaji kalificha.
Vitu viko hadharani.
Viko hadharani kwa sababu vitu vilivyonyoka. Wao wanataka kuongopewa na machawa. Machawa ndio wanatumika, wanajifanya kupamba. Si tuwaambie wasiishi kwenye mazingira ya kichawa.
Kwa hiyo Shabani unamuunga mkono Priska.
Dada Priska ndo mwana Yanga kweli, da Young Africans. Wengine wote makunguni na machawa. Priska yule ndo Yanga kweli sasa. Priska na Dosa wale ndo Yanga. Wengine machawa wanataka hela ya kutumbuliwa wazazi wao mishipa. Kama umekuja mjini unataka baba yako atumbuliwe mshipa kwa hela ya uchawa, basi wewe kunguni.
Kwa hiyo wanaozungumza kuhusu uwanja ndio wana Yanga.
Wote makunguni machawa. Kwa sababu gani? Uwanja hili si alisema baada ya kuona utawala wake miaka 4 kajenga. Mbona wamuulizi? Mbona wamuulizi wanamtukana Priska? Kwa nini nani walithibitishiwa kwamba kuna mchezaji fulani atakuwa mchezaji wao mpaka mkataba amekata nao viuno? Mbona waulizi? Leo anaenda kumtukana dada, anaenda kuhoji hoja ya msingi. Na mimi niwaambie, ole wake atakayemfuata Priska, ataenda kulala mchongomo, atapokewa na bwana jela. Bwana jela anawahitaji machawa kwa sababu ana tamaa. Ukifika jela utapewa kilago, utapewa chips mayai jela. Hapo utapokewa vizuri. Bwana jela. Wao watu jela si wanawasubiri. Tena kuna wanangu wa Simba kibao kule jela. Naambia oya mwana anakuja huyo mtoto mzuri. Alikuwa kunguni huko chawa kuongea ongea, mpokee. Anapokewa mtu, anapewa chips mayai, anapewa kilago, analala pazuri kabisa.
Shabani, tumalize na hili. Mbio za ubingwa mpaka sasa unazionaje ikiwa ligi inakwenda kurejea na mechi zikiwa zimesalia 5 pekee?
Ubingwa wa mechi bado 5. Mechi 5 kimpira ni point 15. Ukipoteza zote unapata pointi 0. Ukitoka sare unapata pointi kama ulipoenda sare. Kwa hiyo ubingwa bado, sababu anayeongoza ametuongoza kwa pointi 2. Tumempita Azam pointi 6, wamempita Azam pointi 8. Kwenye pointi 15 na 8, na maana kwa lugha ya kawaida pointi 15 nyingi kuliko 8. Kwa hiyo bingwa hajajulikana. Sisi target yetu Simba, tuhakikishe mechi zote zilizobaki tunashinda. Swala la ubingwa tutaongelea baada ya ligi kumalizika, lakini tunapambana tuhakikishe mechi zote tunashinda inshallah.
Lakini ukiangalia ratiba ya mpinzani wako, aina ya mechi ambazo zimesalia na upande wako, ni kama unaona kuna namna mzani unavo.